Sawa, hamna shida.
Kila ambacho tunachokifanya, wewe ndo nguzo yetu na wewe ndo muhimili wetu. Na labda kingine ujue, na kuandalia zawadi iliyonona. Kuna zawadi ya mwanamke mwenye makalio makubwa. Yale makalio nitayakata vizuri, nitakuchemshia. Baada ya hapo nitakuandalia na damu iliyolojeka, kisha nitakupatia kwa hiki ambacho unachoendelea kunitendea.
Wewe vipi? Tulia. Wewe nini? Usinishike.
Wewe nini?
Kule mkutana na mtu kidogo changu mimi.
Mtu gani?
Kindondo kindo.
Kule mkutana na mtu.
Hebu punguza tempo, tulia.
Subiri kwa
Mtu ajabu kweli vile mkutana kidogo changu.
wewe huku unakimbia mtu tu. Tulia kwanza.
Kafanyaje?
Wewe mimi simeelewi.
Wewe usikuta amebaba. Amebakwa huku.
Hamna bwana, atabakwa na nani huku?
Wewe umesikia?
Mautamu.
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Ah.
Sasa nisikilizeni wanangu. Unajua hichi kihali cha utulivu, hii ni hali nzuri sana kwenda kule mtoni kwa ajili ya kupata samaki. Ni muda hatujaenda kwa sababu imepita masika. Tunaelewa vizuri? Inatakiwa tukapige samaki hata kidoo kimoja tukazungusha, au mnasemaje wanangu?
Mimi bwana nimekuelewa. Unaona kwenye hii hali tukienda mtoni pale tukafosi, tukapiga kidogo kimoja, tukiingia nacho mtani. Oya ni full hela tu mwanangu. Wewe unasemaje kiduku?
Hapo umenena mwanangu. Ya leo hii kama kana ruka tu kambale katoka juu kachomoza kwenye maji karudi ndani, kaenda karudi. Oya sio poa. Twendeni wanangu.
Wanangu, achane na yote. Licha kwamba tunaenda kwenye shughuli zetu za kuvua samaki, si ndio? Mimi nachoshauri, waomba tuwe makini sana. Tunajua hii kijiji kimeshaharibika, eh? Unaelewa hiyo? Ameshachafuka hapa kijijini. Ana mambo mabovu sana yanatokea sasa hivi.
Nisikilize bwana wewe Makutopola. Unajua tatizo lako maneno maneno sana. Unafuata sana kauli za wanawake. Eh? Wewe unachoogopa nini? Kwenye hichi kijiji unachoogopa nini? Wewe ushawahi kukutana na kibwengo? Unamjua msukule wewe?
Hivi dada, kwani kaka kaenda wapi? Mbona haonekani mpaka saizi?
Mdogo wangu, ni kweli kaka aliniaga, lakini leo ni siku ya tatu sijamuona kabisa, hata sielewi imemkuta nini.
Kwani kakuaga anaenda wapi?
Unajua kakako na mambo mengi sana, yaani ana vitu vingi ambavyo yeye mwenyewe anavificha. Sisi ndugu zake kama ndugu zake hataki kutuambia.
Kiukweli dada, mimi nina wasiwasi. Bora hata wewe mwenzangu amekuaga. Maana haiwezekani mtu akaondoka anakaa tu huko bila hata kuwasiliana na sisi wadogo zake. Kweli dada?
Mimi namjua kabisa kaka, sio kawaida yake. Yawezekana kuna jambo limemkuta huko, na kama unavyojua sisi tunamtegemea kaka kila kitu. Sasa atakapopotea hivi kimazingira, nashindwa kabisa jinsi ya kufanya.
Ni changamoto kweli.
Kwa hiyo cha kufanya mdogo wangu, tuzidi tu kupambana kumtafuta, kuulizia ulizia huko, labda na tukampata. Sawa.
Yaani mimi mpaka nashindwa kuelewa jamani. Maana mpaka saizi anakaa tu kimya. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Na ukiangalia sio kawaida yake. Kaka anavyomfahamu, akienda mahali popote hawezi kukaa siku mbili siku ngapi hajarudi nyumbani. Yaani anatutia wasiwasi kabisa sisi kama wadogo zake. Yaani mpaka kichwa kinaniuma. Sasa cha kufanya, wanaenda kule kwa Mama Mariamu kule kombe miogo, tuje angalau tuchemshe.
Mimi naenda kisimani. Sawa?
Sawa dada, haina shida.
Eh? Kiberiti, shida yako ni bishi sana. Yaani hutaki kuelewa. Wewe unadhani mizimu inayotokea kijijini hapa ni ya mchezo? Eh? Misukule yote inayotokea watu wanakimbizana huko, wanaingia kwenye mamaji, sio kwenye madudu gani, wanakimbizana, wanaumizana. Hali ndogo ili kuwepo.
Wewe kaa kimya, msukule babako. Wewe misukule bongo. Wewe ushakuona jini wewe? Au nyinyi mshakuona jini? Ah, mambo ya kike mdogo wangu. Yaani wewe hizi ndevu zinakusumbua. Wewe ndevu zote unakupa msukule? Eh? Wewe mtu mzima kaza afu mtoto wa kiume.
Shida yako Kiduku ni mbishi sana.
Wewe
Yaani wewe Kiduku hujawahi kukubali kitu hata siku hiyo moja, mbishi mno. Mimi nakwambia.
mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye kazi zetu sisi hatutaki wanawake. Utake kuja usije.
Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo, achana naye. Sawa? Sisi show kama kawaida. Huyu hapa anaenda kufuata kidogo, anafuata nyavu. Tunaona vizuri? Mimi mnanikuta mtoni. Hapa nataka nipite manyumbani pale nikachukue mazaga yangu, mnanikuta mtoni tunaenda tunapiga show. Huyu achana naye, huyu si muoga muoga. Achana naye.
Sasa sikiliza. Kama unaogopa usije. Pia kina mama hatutaki kwenye kazi zetu.
Kiduku, sio kwamba naogopa. Nimetoa tu tahadhari. Mimi siogopi, ila nimetoa tahadhari. Kuna majanga makubwa yanaendelea. Kiberiti.
Sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Hey, hey, hey. Nimebaki kama kinda la ndege lililowachwa na mama kwenye kiota chake. Sina msaada, dada yangu bado sijafa, kaka yangu bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa. Kosa langu kujituma, kosa langu kufanya ibada, kosa langu kuwa mwema, kosa langu kuwa mrembo, kosa langu kuwa msikivu, kosa langu kutaka kuolewa, kosa langu kuvutia macho ya watu, kosa langu kuwa mcheshi, kosa langu mimi, dada yangu bado sijafa, nimechukuliwa msukule na wachawi. Kila ndege anayevutia, kila mti wenye matunda ndio hupigwa mawe, ila mti wenye miba hata ndege hawati.
Mama, mama,
Nini tena?
nina umbea. Nimesikia jana watu wamekimbizwa, sijui na jini, sijui na pepo, sijui mzimu, wamepita hadi kwenye maji.
We mtoto, mimi ndo nimekukuza hivyo, si ndio? Umekuwa taarifa habari wewe, si ndio? Umekuwa Mali TV sasa hivi. Unasambaza habari kote. Ukaamua utoke huko nyumbani, umeacha kazi, mbio kwa mama yako. Unakuja kumpa habari. Haya, nani alikwambia hizo habari?
Mimi ndo nimesikia watu wamekimbizwa jana mama. Wamekimbia mpaka kwenye maji, kwenye mito, sijui wanakimbizwa sijui na nani huyo, sijui nani, simjui mimi mwenyewe.
Kwa hiyo amekupa wewe taarifa habari tena. Ndio uniletee mimi mama yako. Si ndio? Unaacha kuja kunisaidia mimi hapa kulima, una kazi ya umbea tu. Muangalie kwanza sura yake pale. Imemshuka. Ukome. Hiyo adabu yako ya kuchukua vitu huko visivyoeleweka kuniletea mie sitaki. Mimi nikajua labda kuna wageni nyumbani, unakuja mbio mbio kuniambia mama kuna wageni. Kumbe unakuja kuniletea umbea. Wewe siku hizi nitakuita Mali TV. Maana ndio inaita umbea.
Unaonaje mama, tuondoke hapa kijijini tuende kwa bibi? Alafu haya matatizo yanayotokea hapa kijijini yakishaisha tutarudi.
Ndio ulioliacha hilo, si ndio? Mimi niondoke hapa kijijini kwa upumbavu wako wewe, si ndio? Nimekuzaa hapa, umekuwa hapa, umesoma hapa. Nenda huko kwa bibi yako kufanya nini? Sina kuuliza wewe.
Lakini mama wewe akishakukuta wewe ndio utafuta ushauri wangu.
Pumbavu wewe.
Hajakukuta bado.
Hebu nenda kapike kule. Baraka ya umbea tu. Kufanya kazi ya. Watoto wa siku hizi bwana. Sijui wapoje.
Longolongo.
Hivi unajua mimi jana tumekimbizwa sana. Yaani tumekimbizwa sana kiasi cha kwamba mimi mpaka saa hizi moyo wangu unaenda mbio. Yaani tulivyokuwa tunakimbia, miguu ilikuwa inagonga kwenye kichogo. Yaani mpaka sasa hivi kama ni kama kanaenda bado mbio.
Sasa Nyamisi, huyo Neema unayemzungumzia wewe, si ameshafariki we?
Ndio amefariki.
Ha, inawezekanaje sasa wewe leo hii uje umuone?
Hivi wewe unadhani mimi nakutania? Unadhani naleta masiara, si ndio? Ni kweli.
Nyamisi, utakuwa unaota. Na kama unaota, shtuka. Hiyo ndoto hiyo inakusumbua. Maana sio kawaida mtu kufa afu leo hii umuone.
Dongo, hebu naomba niamini, haki ya Mungu. Na lamba kinyesi cha chooni. Yaani unavyotuona hapa tulivyosimama. Unaona hii miti, miogo hii. Anaweza kabadilika akawa Neema mzimu kabisa.
Ah, hey, kweli kweli unaota. Yaani inawezekanaje muogo ubadilike uwe Neema? Inawezekanaje?
Kumbe naongea na mzimu tu hapa. Au na wewe ni mzimu? Maana uelewi. Kama ni binadamu wa kawaida lazima uelewe. Kwa nini usielewe? Na wakati wewe ni binadamu au ni mzimu? Kama ni mzimu useme. Kama naongea na kazimu useme.
Nyamisi, unachokizungumza wewe unamaanisha au unanitania?
I'm very simple. Nipo serious.
Sasa kama unamaanisha, cha kufanya sasa inatakiwa uende kwao.
Mimi tena niende kwao? Ni go kwao, si ndio? Mimi siwezi kwenda kwao. Hivi unataka nikatokewa tena kule kwao, si ndio? Mimi siwezi na sitaki kabisa.
So nataka ufanyeje? Cha kufanya ndo hicho, inatakiwa utoke hapo uende mpaka pale kwao. Wenyewe ndo watajua jinsi gani ya kukusaidia wewe. Mimi nitakusaidia nini?
Mimi siwezi kwenda huko.
Na mimi nakushauri hivi kwa niaba ya msaada kwako. Nenda kwao, watamaliza kila kitu. Inawezekana haya majalamba yote na yenyewe kule yanawatokea. Siwezi jua. Ila ukienda kule utapata kila kitu.
Mimi nimekuelewa. Ngoja niende, au nitakapopata kamuda nitaenda kuongea nao kuwapa ka ushauri. Au niende, ninavyoenda huku nitapitia moja kwa moja.
Yaani sasa hivi ukitoka hapa, hiyo miguu yako hiyo, sasa hivi unganisha moja kwa moja paka kwao.
Sawa, mimi naenda. Ila naomba uniombee miguu isije kapanda huku kwenye kichogo.
Sawa, nitakuombea, haina shida. Kukuombea tu. Kama kawaida. Nitakuombea utafika salama, yani hata kule usikutane na majaribu yoyote yale. Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Uniombee. Yaani utoke huko unakotembea unasema Nyamisi apone, Nyamisi apone, Nyamisi apone, Nyamisi apone.
Bwana awe nawe.
Milele amina. Imeisha hiyo.
Masuala ya misukule tena. Yaani usisubutu kunitokea mimi, yani taupa hilo kofi.
Kwa kiukweli Mungu jinsi alivyo, ratiba ambazo zinatokea katika hichi kijiji mi binafsi sielewi. Afu isitoshe mimi kama mwenyekiti, mjumbe, lazima nijue nafanyaje. Wanakijiji wanapata tabu. Kama wanakijiji wanapata tabu, mimi kama professional nitajua nalifanyia kazi hilo swala. Haya.
Unajua wewe mwanangu, wewe mwenyekiti unaniua kitu kimoja. Kama jini nipo, unaogopa jini? Unaogopa jini? Yaani katika maisha yako yote unaniangalia wewe, wewe mtoto wa kiume unaogopa jini?
Yaani mimi sio kama naogopa jini, nawatetea wanakijiji wangu walionichagua mimi saa 8 za usiku, wamenichagua ili mradi mimi niwasimamie watu. Alafu sasa hivi mtu na mtu anakuja, si zombi, si vampire, si Sudani. Kwanza mazombi kwenye banda la video, si mavampire kwenye banda la video. Alafu haya manati special kwa kuwatekenya tekenya watu wasioeleweka. Na tembea na silaha inaitwa God Builder. Nimetoa Marekani South Andrew pale. Nimenunua 300,000 kwa sababu ya kuuaua watu ambao hawajielewi.
Kumbe kitu upumbavu wewe. Mimi nakwambia kitu kimoja, sikiliza nikwambie. Kama unaogopa jini, wewe pande miti. Mimi wana utaalamu wote wa kutuliza majini. Na ukitokea mimi namalizana nao. Ila sasa haya manati ya nini?
Blaza, una akili mimi mpumbavu. Yaani unamtukana mwenyekiti kweli? Maana yake.
Yaani testi tu.
Nisikilize kwa makini.
Sawa? Sitaki kutumia nguvu kubwa ni kuonekana kitunguu maji na wakosea wa Tanzania. Blaza na kutekenya hapa hapa. Yaani nakutekenya mdogo mdogo, alafu ujue kwamba mbuliza nini na nini nywele au Facebook. Ngoja kwanza.
Au ninakupiga na Michael Jackson.
Kidogo tu.
Blaza.
Subiri, tulia basi mdogo wangu. Mdogo, yaani usipate tabu. Nalitekenya hilo.
Jackson, tulia basi basi.
Subiri.
Tulia basi blaza na wewe. Oyo.
Hebu ngoja kwanza. Nataka ni yani kidogo tu kwa afya.
Tulia ndugu yangu.
Kidogo tu.
Tulia ndugu yangu.
Au la, ngoja nipige hapo chini kwenye chembe chembe hapo.
Wapi? Huku.
Nataka nitoe hiyo chembe.
Faction, faction.
Afu nisikilize kwa makini.
Huku ni faction.
Nataka nipapasue hapo afu ndio Asia atalingia kitu gani? Pumbavu kabisa wewe.
Unataka kuwa kijiji cha Mtomokeo?
Wewe usifanye mambo ya kijinga kijinga bwana. Watu gani vya kijinga kijinga ndugu yangu? Mimi ni mwenyekiti, tumia akili ya kuzaliwa bwana. Sasa labda nikwambie kitu kimoja. Hakuna jini. Labda si zombi, labda si nani. Mimi nabaka.
Hi.
Mimi nabaka.
Hi.
Nabaka.
Hi.
Zombi akajilegeza tu nikaona paja mimi nikaweka maisha.
Hi.
Sasa hakuna zombi ambaye atajichanganya mimi kwa kitunguu maji. Mimi nabaka.
Hi.
Hakuna jini.
Wewe.
Jini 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 gani?
Shauri yako hapo.
Mpumbavu kabisa.
Ayu.
No you.
Hayo.
No you.
You.
You kufa.
You.
Haya.
Ha.
We bwana we. Hey.
Ha.
Nasikia joto.
Adi adi you.
Ah, wewe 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 wewe. Wewe wewe.
Piga hiyo manati.
Nasikia joto. Ah, yani hili ni tunda lina sukari, alafu mimi sio mwenyekiti wa nani. Mimi ni mtu wa kawaida tu, labda mimi ndo DJ wa ile nyimbo. Haya, mama Jojo. Mama Jojo. Nitakupiga ndosi, usinisogelee. Wewe usinisogelee. Wewe mama. Baba Jojo ameenda wewe.
Yaani shangwa ngumu. Yaani mimi umekuja na wacha na hivi sitaki tena. Jamani nishinda jamani. Sitaki tena mimi uko juu. Wewe. Nyoko.
Wewe nyanyuka wewe, si mtu mzima wewe.
Wewe mtoto shika damu yako. Wewe nini kuhusu nini? Tulia kidogo bwana mdogo.
Nyanyuka hapo wewe.
Unajua mdogo wangu, sikiza nikwambie. Mimi nilikuwa Michael Jackson. Hata nimetoka huku tulikuwa tunashindana kucheza. Mbona bwana nikapiga zangu 1 2 3 4 na kitunguu. Nikafanya nikaona kitu kimekuja.
Hivi wewe nikuulize, wewe si mtu mzima unajielewa? Unakimbia nini sasa? Kuna shida gani?
Umemkumbavu.
Kuna shida gani nakuuliza?
Shida gani mimi na hadi huko nako nimekutana na kimwengo.
Wewe ushaanza kuchanganyikiwa. Kimwango.
Kimwengo mwana unjui kama mtaona kimwengo.
Sasa ndo namuogopa wewe mtoto wa kiume, jiamini bana.
Hi. Mume mtoto mpumbavu akili wewe. Mzangu mimi nimepinga tu. Bana kuna mimi nakupenda basi nikamwambia sikiliza mtoto. Nako mimi nikamtoka bwana. Akaniambia mimi nakupenda, basi mzangu mimi niwe na wewe. Mimi nikamwambia nikatoka nduki. Niacha kidogo. Tunakutana kwa shida.
Si aniamini longorongo. Sasa wewe subiri. Yaani siku ya kumtokea ndo atakuja kuniamini mimi. Nikashenzi sana. Au kanashindwa kuniamini kwa sababu niisha kakataliaga, si ndio? Ndio maana kananibishia mimi. Sasa ngoja niende huko huko. Naenda huko huko kitaumana kwa ndugu zake huko. Yaani tumekuwa tunaruka kwenye michogo kabisa kwenye kakichogo kwangu. Yaani subiri. Yaani mimi nikifika pale kwa ndugu zake kwanza nacheza na kanyimbo kesho kale ambako mwenyekiti anapenda sana kutuimbia. Anaimbaje kale kanyimbo? Ah, mama Majojo. Ah, mama Majojo. Ya! Subiri sasa atanitambua huko huko. Kwa sababu haiwezekani. Haiwezekani mimi nikimbizwe vile tumiguu tunagonga kwenye kichogo. Mimi nashindwa kuwa na amani kwenye kakijiji ketu. Why is the problem? Why? Yes, ananichukulia mimi fala. Subiri nitamwonyesha. Oyo sasa. Ah, hajatokezea hapa. Kwa nini atokezea hapa? Subiri nitamwonyesha. Haiwezekani mimi anakuwa ananitishia tishia amani mimi kwenye kijiji ketu. Sasa subiri.
Mimi lazima niwaelekeze wajue. Hii nchi inabidi tuishi vizuri, tuishi kwa amani. Kwa nini tunakuwa tunaishi kwa matabaka hivi? Odi. Odi. Ina maana mmejifungia humo ndani, si ndio? Kwa nini mnakuwa mnatutesa hivi lakini? Hivi wewe Adela pamoja na familia yako yote, kwa nini mnakuwa mnafanya vitu ambavyo havieleweki kwenye hii nchi? Kwa nini lakini mnatunyima amani? Tokeni humo, tokeni ndani humo. Kwa nini mnakuwa hivyo lakini jamani? Kwa nini?
Nipo huku.
Nitagongea nyinyi.
Nipo huku.
Huko unafanya nini wewe? Unafanya nini huko? Hapa nimeamini kuna kamsemo wanasemaga mwenye mji amevamia au mwenye mji amevamiwa. Wewe usinisogelee mimi. Ish.
Njoo tupike chai.
Wewe, mimi nikutaki wewe mimi. Mimi nilikuwa nataka ndugu zako akina Adela.
Mimi nakutaka rafiki yangu, njoo.
Wewe ni Mungu Bwana. Nisogelee mimi. Mama. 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 Mama.
Kwa shoga yangu ndio hivyo. Nilikuwa na huyo Nyamisi nakwambia tumekimbia hadi huko kwenye madimbwi, huko kwenye vilima.
Kama naona vile mlivyokuwa mna hema. Ila hiyo ndogo. Mimi nilipandisha kile kilima, nilikimbia nisi kama nakufa. Pressure juu juu. Hey.
Lakini mimi sasa hivi hata natokea hapo simuogopi. Yule kashazoea sasa hivi akitokea tunakimbia kimbia ovyo. Mimi sasa hivi sikimbii.
Mwenzako sasa hivi nimejipanga. Hata kitokea hapa kituo hata sasa hivi sikimbingo, maana nimejipanga kwa niko kwa nimeenda.
Mimi sikimbii sasa hivi nishamzoea. Aje tu akija namwangalia na mnyali naondoka zangu.
Anakuja nini?
Bado sijafa, bado sijafa, bado sijafa.